Mnachokisema ni kwamba tuendelee kuiona bandari kama ilivyokuwa Kariakoo ya miaka 90 ya vile vinyumba vyenye mbavu vile. Anatokea mtu bwana, tubomoe tujenge gorofa, wewe nikupe floor mbili juu, alafu nikulipe hivi. Wewe unasema mimi nyumba marehemu babu yangu na alisema nisije nikauza. Sasa unatuletea uchafu katikati ya mji. Babu yako ilimfaa wakati ule, sio leo. Na hii bandari unayoiona usipowekeza linabadilika ni kwa bwawa la samaki, kwa sababu hapa inabidi tuwekeze ili watu walete mizigo, ninyi ndio mfaidike. Sasa kama bandari imeuzwa, sasa watu wanategemea dunia hii ibadilike kwa siku moja, haiwezekani. Hata hapa angalieni majengo watu binafsi yamejengwa vizuri sana. Juzi nimekaa na watu wa National Housing, nimewaambia National Housing, majengo yenu haya yamechakaa, tunataka na nyinyi mwanze kuya